There, what's up everybody? Ni Kyla Medi na hapa ni Clouds Break. Ni Halotel Ninogeshe na leo Nandy ana press yake. Ni kikubwa ni kwamba kujua umuhimu wa siku ya leo na kitu gani ambacho wanatuandalia. Actually, I don't know what was going on na kitu gani ambacho kitakuja, na cha msingi tu ni kukaribiana na mimi kuingia na kujua leo kitu gani ambacho kitajiri. Karibu. Nimekutana na mkuu wa mawasiliano, kitengo cha mawasiliano Halotel. Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Safi, anaitwa Mhina Semwenda.
Okay. Kwenye industry ya music kuna watu wengi, kuna maselebu wengi, kuna muziki wengi. Kwa nini Nandy mkaamua kwamba ndo awe ambassador wenu kuwakilisha?
Nandy ndo ananogesha na sisi timu yetu ni Ninogeshe na Halopesa. Unajua Halopesa ni kati ya huduma ambazo zimekuja kuwasaidia Watanzania wengi sana. Kwa hivyo tumeangalia msanii ambaye kwanza ana connection ya moja kwa moja na Watanzania, msanii ambaye amekuja kwa namna ya kipekee na Watanzania wamempokea kwa namna ambavyo amekuja. Na unapoongelea African Princess Nandy, kwa hiyo sisi wenyewe tuliamua kumchagua kwanza kutokana na yeye mwenyewe jinsi ambavyo amejipresent, lakini vile vile kutokana na wimbo wake wa Ninogeshe ambao umefanya vizuri. Kwa hiyo tunatambua kwamba mambo mengi mazuri ambayo tunayafanya sisi katika familia zetu na nini ni kama tunanogeshana. Kwa hiyo kutokana na Ninogeshe ya Nandy basi tukaamua kuichukua na kusema kwamba samahani, vyema sasa Watanzania wanogeshane kupitia Nandy, na kwa sababu Nandy mwenyewe ndo mwenye Ninogeshe yake, basi tukaamua kumwambia Nandy njoo wanogeshe Watanzania kama hivyo tuwanogeshana na Halopesa.
Mi sina mengi ya kuongea sana. Kama nimetambulishwa sana, naitwa Nandy, wamesahau aka the African Prince. Mi ni balozi wa Halotel kwenye kitengo cha Halopesa. Sina mengi ya kusema zaidi ya kuwaomba sana Watanzania kutumia huduma yetu ya Halopesa kwa sababu ni bure kabisa, ni bure. Napoongelea bure namaanisha kwamba Halopesa kwa Halopesa mkitumia na hela hakuna makato yoyote. Hakuna makato yoyote, narudia tena. So Ninogeshe na Halopesa.
Hala ni wewe kombozi wangu mwenyewe, kama pesa sitaki, oh baby, na pesa ni zangu, vipi nikate kishikagi, siwezi. Raha, raha tupu kuwa na Halopesa, raha tupu. Nitume pesa na wewe, utume pesa kwa mie.
Nandy, mambo? How you doing?
Poa poa. I'm fine.
Okay, design kama bless over blessing. Kila siku tunaona Nandy design kama Mwenyezi Mungu anamshia blessings zake za kutosha.
Yeah.
Unajisikiaje actually?
Nafurahi kiukweli, ni kitu kikubwa kama unavyoona kwa balozi wa Halopesa, Halotel. Nimefurahi.
Okay, unadhani labda siri ya mafanikio yako nini? Kwa sababu design kama wasanii wako wengi, why Nandy?
Ni Mungu tu, najua. Mungu, kazi nzuri, kuishi vizuri na watu, kuheshimu kazi, kuheshimu watu. Na hivi vitu haviji tu, hard working, management kiujumla. Yeah.
Baada ya Ninogeshe nini tena Watanzania wasubiri?
Wasubiri. Sasa hivi wanogesha na Halopesa.
Hello there. As you saw, as you see, umeona kabisa Nandy ambaye ndo African Princess, lakini pia ndo balozi wa Halotel. Tunaona watu wasanii wana develop kwa namna moja ama nyingine. Shout out sana kwa Nandy kwa sababu design kama anazidi kupeperusha mziki wake mbali, na pia napo kimafanikio tunaona kama akawa ambassador wa Halotel, na pia napo next time maybe tunaweza muona ambassador wa sehemu nyingine. It's not bad.